Mtazamaji, shirika la reli nchini Tanzania TRC limeendelea na mkakati wa kuhakikisha kabisa kwamba linaboresha huduma za usafiri. Miongoni mwa changamoto ambazo zimekuwa zikilikumba shirika ni pamoja na eneo la Kilosa Gulwe. Eneo hili mtazamaji, linakumbwa na changamoto ya uwepo wa mto Mkondoa. Leo nimebahatika kuwemo ndani ya mto Mkondoa kama ambavyo unaushuhudia mtazamaji, ni mto ambao umekuwa korofi katika mazingira ya reli yetu. Lakini kwa sasa mainjinia wetu wahandisi, niseme hivyo, wamechukua jukumu la kuhakikisha kabisa kwamba wanauzuia mto huu usilete athari katika reli yetu. Miongoni mwa juhudi zinazofanywa ni pamoja na ujengwaji wa uzio wa mawe kama ambavyo unashuhudia mtazamaji kwenye picha zetu. Huo ni uzio ambao sasa unakarabatiwa ili kuweza kuzuia mafuriko ambayo yanaweza kutokana na mto huu, ambapo tumezungumza na meneja mradi wa kipande hiki cha Kilosa Gulwe, mhandisi Felician Echei, ambaye anasema karibu tani 71,450 za mawe zinatarajiwa kuwekwa katika eneo hili ili kuzuia maji yanayotokana na mto huu Mkondoa. Hebu tumsikilize mtazamaji kwenye taarifa yetu ya habari.
Kazi kubwa ambayo inafanyika na shirika la reli kwa kipande cha Kilosa Gulwe ni kazi ya kukarabati, uimarishaji na ujengaji wa njia ya reli ya kipande hiki, hasa katika kipindi hiki cha masika, ili njia iweze kupitika. Na kazi hii inaanza kuanzia kilomita 283 Kilosa mpaka kilomita 365 Gulwe. Kwa hiyo jumla ni takriban kilomita 83 tunafanyia kazi.
Mtazamaji, baada ya kumsikiliza HA, hebu tumsikilize Wallace Isaya ambaye huyu ni mhandisi katika eneo hili. Anatuambia mpaka sasa pia kazi zinakwendaje mtazamaji.
Kazi inaendelea vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu tushafanikiwa kuweka baadhi ya gabion ambazo ni zitatusaidia katika protection works, lakini changamoto iliyojitokeza hivi karibuni, kuna mvua kubwa ambazo zilinyesha. Kwa hiyo zoezi la kuweka gabion tulisitisha kidogo, ikabidi tuanze kutumia miti kuya divert au maji yasogee mbali kidogo ili tuweze kuendelea na kazi ya gabion.
Asante mtazamaji. Mbali na kuhakikisha kabisa kwamba wewe mtumiaji wa usafiri wa treni unapata nafasi ya kutumia usafiri huu kwa uzuri kabisa, lakini mradi huu wakati unaendelea umetoa ajira zipatazo 200 kwa wananchi wa Kilosa Gulwe. Mtazamaji, hebu washuhudie namna ambavyo wanapiga kazi wananchi hawa. Kama usingekuwepo mradi huu wasingepata ajira, lakini umeweza kuwasaidia na wao kupata ajira. Hebu tuwasikie wanasemaje kuhusiana na wao kushiriki kwenye zoezi la ukarabati na ulinzi wa reli yetu.
Ujuzi. Kuna wengine ambao hawajui kazi hizi ndo wanakuja wanajulia humu. Vitu vingi mbalimbali.
Kwa hapana shaka mradi huu umekusaidia.
Ni kweli. Ni vijana wengi walikuwepo hawana ajira mtaani mzee wangu.
Mradi huu unafaidika na mambo mengi kwa sababu kama sasa hivi najipanga, nitapata riziki kutumia mradi huu, tunapambana kuzuia reli hapa, safi, maisha yanaenda.
Naam mtazamaji, hao ni baadhi ya wananchi ambao wamezungumzia namna ambavyo wameweza kunufaika na uwepo wa mradi huu ambao unasaidia kuweza kuikinga reli yetu dhidi ya mafuriko ya mto huu Mkondoa. Kutoka eneo hili la Kilosa Gulwe, Morogoro, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.